Kwa jina naitwa Agnes Jackson Kalashani, natokea Twalib Clearing and Forwarding. Tumekuja kuwatembelea watoto wetu, tumewaletea zawadi. Tumeona sio vyema kumaliza mfungo huu bila kupitia watoto wetu kuwasalimia. Tumeleta unga, tumeleta mafuta ya kujipaka, dawa za miswaki, sabuni za kufulia, kuna chumvi, kuna majani ya chai, skuti na vitu vingine. Kilichotuvutia zaidi kwamba kituo hiki kilikuwa kina uhitaji wa vitu. Simu vimegharimu 500,000 na 16,000. Tunawashauri wenzetu tuwatembelee watoto wetu. Kama mnavyowaona wanahitaji vitu vingi: nguo, chakula, mavazi, elimu na vitu vingine.
Kaka analea watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 18, ambao ni watoto jinsia ya kiume peke yake. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo anakutana nazo kama mwanaume na jinsi anavyowalea watoto. Kwa hiyo tukaona bora tuje na kampuni ya Twalib ili tuweze kuungana kwa pamoja, tuwatie moyo na pia tumpongeze kaka yetu kwa hichi kidogo walichojaliwa wenzetu Twalib Logistics. Kiukweli mmefanya kazi nzuri na tupende kuwapongeza. Isiishie hapa. Kama ndio mmeanza basi iwe mwendelezo. Watoto wapo wengi wenye uhitaji. Twendeni tukasimame nao, twendeni tukaungane nao, twendeni tukawasaidie. Watoto kama nyinyi hivi wazazi mmekuja, wao wanapata faraja sana. Kwa hiyo karibuni sana.
Mimi binafsi nimeweza kufanya kazi hapa toka 2014. Ina maana kwamba wapo vijana ambao nimewakuta na wapo pia vijana wengine ambao wamekuja chini yangu. Changamoto kubwa hususan kwenye masuala ya elimu. Elimu kwao ni changamoto kwa sababu huwa kunahitajika pesa za mitihani mashuleni, maana kujipima kwa mwanafunzi bila pesa. Umeona? Na pia walimu wengi mashuleni wanakuwa hawaelewi. Vijana wetu wanawatoa nje ili kama pesa hakuna, vijana wetu wanakaa nje, wenye pesa zao ndio wanafanya. Sisi tukipambana, tukipata, tunaenda tunalipa, wanaendelea na huduma za kufanya mitihani. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kwenye upande wa elimu. Kwa sisi vijana wetu hapa wapo 75, 25 sekondari, 50 shule ya msingi. Wote ni wa serikali cha kuambia ni kuwapongeza kwa kazi nzuri wanazofanya za kulinda amani. Kwani vijana wetu wanaishi kwa amani, na tunapenda kulipongeza jeshi la polisi, linashirikiana vizuri na sisi, kwani wanakuja kutupa elimu ya malezi ya watoto kila baada ya miezi mitatu. Tunashukuru, wanatuondoa uoga wa kutokuogopa jeshi la polisi, na pia tunawapongeza kwa hilo, haswa jeshi letu la polisi la Chanika.
Jina naitwa Saidi Jafari Chalamila. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu zangu wote mliotembelea, nikiwakilisha wadogo wenzangu sisi wote. Tunashukuru sana, asanteni sana kwa vitu hivi mliotuletea. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaombea dua mfanikiwe katika majambo yenu. Tunashukuru. Pia kwa upande wa changamoto zetu na changamoto mbalimbali kama kuna vitabu, mafuta na mambo ya vyakula. Asanteni sana.